Kila siku ya Ijumaa ndani ya KUTV mida ni 10 hadi 12 unusu. Afrika ama bara zima la Afrika linatulia tuli kutizama, kupokea burudani na kufundishwa mambo mengi. Ukiwa na wewe ni msanii, wewe ni shabiki, kila kitu tunakuletea kuhusiana na mziki wa kizazi kipya. Kwenye Twitter nitafute @silver254, kwenye Instagram @silver254 na vile vile kwenye Facebook Silvano Mbatu. Uko na feedback?
Ya, zipo kwa wingi mpaka kuna wenye wanapiga simu na tunasema usipige simu.
Soma moja tu. Moja tu, moja tu kuna yeah.
Usipige simu kwanza, utachanganya simu kitu ukisoma message, eh?
Aha.
Yes.
Nani anasema nini?
Kwanza tulikuwa tunataka tubaki na huyo Karo wa Karen.
Karo. Yeah.
Yes. But anyway, in the meantime I will be sampling some. Wewe endelea tu kutuma, zinaendelea kusomwa. Usiogope, usikuwe na stress. Huyu mwenye anapiga. Haya, huyu hajasema jina yake lakini amesema nimekrashia huyo dem hapo. We, kuna wasichana wengi. Chagua, chagua, chagua. Useme ni nani umekrashia mbio mbio. Kuna mwenye anasema hey, ni J, nimekucheki uko rada, gotea wengine kama DJ. Karibu sana J. Huyu mwingine anasema ola ola, ni Reni kutoka 001. Show imeweza sana. Gotea KU KU. Wamegoteka. Hapo sawa. Acha nisome mwisho.
Ya mwisho, ya mwisho.
Ya mwisho acha niseme huyu. Hi, show iko lit, nichezee Queen Bee Machine by Sailors. Najua DJ Nisfin amesikia hiyo.
Ah, hiyo anacheza.
Yes. Na wewe sema hi Carol from Westlands, loving your show. It's so lit.
Aha.
Na big up all my dancers kina Kevo na the group and kina Nico.
Alright.
Umesalimiwa sana.
Zingine tutamalizia baadaye. Naomba tu ukanichukulie mgeni wangu. Kama wewe ni dancer, kama wewe ni msanii na una azimia kusukuma mziki wako ama kazi zako katika platform za kimataifa na vile vile kwenye online, mtu wangu, kuna kitu kinajulikana kama bookingafrica.com ambayo leo hii tuko na CEO ama mdosi ambaye yeye anashughulika masuala ya sanaa.
Haya. Yes.
Vipi kaka?
Salama sana.
Karibu kwenye Top in Africa.
Thank you.
Hebu tueleze kwa haraka haraka tu kuhusiana na platform yako.
Okay.
Yes.
So,
Tumia mic, tumia mic.
thank you, thank you. You understand how there's a lot of job challenges in Africa.
Yes.
So what Bookings Africa does is that we take freelance talents, we give them a platform, they create their profiles, and then they can get booked, not just within the country, but across Africa. So we have various different talent groups that you're working with, from photographers to models to makeup artists, videographers.
Yes.
As long as you have a talent, don't sit on it. Come to Bookings Africa, go online at bookingsafrica.com, download the app, sign up, and get booked.
Okay.
You set your own rates, you create your own profile, and millions and millions of customers will be able to see your work.
So by rates you mean rates that someone can use to get a show, or instead of, what do you mean by that? By rates?
By rates, you see, we work with freelance talents.
Yes.
So, for example, I'm a student. For example, I'm employed somewhere and I have a talent that I can use to make money.
Yes.
So once I go to Bookings Africa and I create my own profile, for example, I charge on hourly basis or I charge per project. If I'm dancing and I need to get booked for a dance gig, we say that we are going to be charged this much. So once you put that dancing rate, how much you charge for that particular project.
So anyone that we want to book you, he will use that name.
Yes.
So for example, we have a group here of dancers from Kahawa Wendani, right?
Yes.
Ama ni Kahawa tu zote mbili? Githurai, Kahawa Sukari, Wendani wengine? All right. So watajifanyaje hawa? How can they access that platform?
Now, you guys, you're a dance group, right? Take this opportunity. Go to bookingsafrica.com, create your own profile, put some of the videos you have, links to your YouTube page, some of the acts that you've done, and then you can get booked by various individuals and corporates and agencies, all right? So we're basically making you visible to the rest of the world.
All right. All right. To the one that is watching from home, tell them what are the benefits of them having their profile on bookingafrica.com?
Now, there are lots and lots of benefits because, one, we are an African brand. We have operations in Nigeria, South Africa, and Kenya is now the next African country that we're operating in. That's one. Number two, we are partnering up with various institutions so that we are able to support the raw talents, okay? Both financially and help them acquire a few things that they need in order to do their work. For example, in Nigeria, when you download the app, Access Bank will give you 3,000 Naira, just like that.
All right. Ah, that's nice.
Okay?
Yes.
So the same model is going to happen here in Kenya.
In Kenya.
So all you have to do, if you're seated at home and you have a talent, if you're a model, If you are a photographer, a videographer, a makeup artist, a hairstylist, go to Bookings Africa, get to download the app, and then build your own profile.
Thank you so much.
Thank you so much.
Haya. Kama kawaida sisi kwenye Top in Africa tunakuza vipaji mtu wangu. Right, burudani linasonga mbele. Next spin tupatie mbili tatu, alafu tutarejea na Mwihaki na Hype Man Nelly tuweze kukamilisha mpango wa Top in Africa hii leo. Nispin.
Yes, and as always, this is Top in Africa Live. Thank you so much for keeping it Top in Africa on KUTV. What has been your highlight, Nelly?
My highlight.
Leo.
Kwanza ninaona nikipatiwa shati na bag na watu wa Berta.
Nelly, unapenda vitu za free?
Yes. Yeah?
I thought nini?
Ni branding, si vitu za free. Ni branding.
Branding, si ndio? Anyway, thank you so much.
But anyway, yes, muziki imekuwa fiti sana. Thank you so much, Mr. DJ. And also to the dancers, big shout out to you. I say we make sure it happen sana.
Hakuna mtu anatuambia kitu, hakuna dancer anataka kutuongelesha.
Wacha, ona madansa, ona madansa, ona.
Mmoja.
Hakuna madansa anataka kutuongelesha. Niaje buda?
Poa sana.
Tulikuwa na wewe last year show ya mwisho, si ndio? Kwa majina anaitwa nani? Kumbusha watu.
Darling, naitwa Darlington Kalma.
Kamera. Anaitwa Darlington Karma. Hiyo jina yako ya pili watu wanaiogopa. Unataka una represent crew gani uko mtaa gani hapa?
Natoka Gedho, si ni Alkative Dance Crew.
Alka wachia hapo. Wacha nikuja kwa msichana. Kuja mrembo sasa. Usiogope kuonekana mbele ile kamera. Unaona ile kamera ile pale, nataka usalimie watu wa nyumbani, waambie unaitwa nani, unatoka wapi na una represent crew gani.
Mi naitwa Cynthia, natoka Githurai 45 na nimetoka Alcatives.
Alkatiz, nataka mtu wa crew ingine, mtu wa crew ingine, mtu wa crew ingine. Kuja hapa kijana, wewe umevaa rainbow ya Supreme. Yes. Kwa majina ni nani na represent crew gani na mtaa gani hapa?
Kwa majina naitwa Trophy Gudalin.
Kombe.
Eh? Na represent Katias Dance Crew all the way from Githurai 45.
Huyo ni Trufen.
Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho.
Ya mwisho tukimaliza hapa, niaje buda, hii shati ni hatari kijana. Kijana. Tangu nianze kukulipa. Anyway, kwa majina ni nani, crew gani na represent gani?
Yo, I go by the name MC Delinka. Nimetoka mtaa wa K West na represent Alkative Dance Crew. Yeah.
Eyo, eyo. I go Akatiwa.
Anaitwa
Eyo, eyo. 0 0 yo.
Anyway, we are finally coming to the end of the show. Hatupendi, but inabidi tuzoe. So from me to you, thank you so much for keeping it top in Africa.
Inauma
I love you so much. I'm your girl, Mwihaki Njogu, on all social media platforms. Sijaangusha, it's 2020, fam.
2020 waangushi.
Okay? Okay.
Chocho Media.
Sawa. So until next time, stay safe and I love you so much.
Yeah, na kama kawaida is your boy the party principal Nelly Katika, aka the blonde and handsome boy from Kisii. Until next Friday, it's a wrap, yo.
Nispin.
Nitbi.
Yeah, asante sana mazee kwa show. And then after hapa tupatane Outvest Lounge hapa chini Kamakis. Alafu next Friday tuko hapa hapa, mziki mpya kibao. So asante bana.
Alright, mimi nasema shukran sana kwa wadhamini wetu hii leo Britam, kama kawaida wanasema #TakeControl, mtu wangu, fanya hivyo ambavyo tumekueleza. Dial *778# uweze kufuata maelezo na uweze kuponea wewe kama ni kijana, uweze kusave kwa ajili ya your future. Kama kawaida niite Silvano Mbato kwenye Twitter @silver254, kwenye Instagram @silver254 na vile vile kwenye Facebook Silvano Mpato. Tukutane wiki ijayo kama kawaida Top in Africa Live, burudani juu ya mstari mtu wangu.
Yeah. Ten ball.